Mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akasema, akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa yu mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake. Kwa hiyo Amani atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe mtarajiwa leo ni Rehema, nao watakuwa mwili mmoja. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tuketi watumishi wa Mungu. Na wasalimuni nyote katika jina la Yesu. Kutoka kule Singida, kama wako wawakilishi, msimame mahali mlipo, tupungia na mimi mkono. Barikiwe na Bwana. Hongereni sana, karibuni sana. Lakini kutoka kule kwetu kwa Rehema, kama mpo, tusimame tupungiane mkono. Hongera sana, mbarikiwe na Bwana, barikiwe sana. Na marafiki wengine wote watakatifu wa Mungu, tupungiane mkono. Asante sana. Ni jambo la ajabu ya kwamba katika uumbaji mwanamume ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini pia mwanamke wakati ule ule. Cha ajabu ni ya kwamba huyu mwanamume, Biblia inatuonyesha amewapa majina viumbe. Bwana asifiwe. Anasema kila kiumbe alichokiumba akakileta, Mungu hakutoa jina. Alipokileta kwa huyu mwanaume, mwanaume anasema huyu ni ndege, huyu ni simba, huyu ni tai, huyu ni nani. Lakini sasa nani atakusaidia katika hivi? Inaonekana Adamu akaona hakuna hata mmoja wapo. Kuna nyumba ndiyo, hiki ni nini? Kiwanja. Hii nimekupa nini? Ajira. Hii nimekupa nini? Hiyo. Nini cha kukusaidia? Hakuna. Mungu anachukua nafasi ya kufanya msaidizi wake. Njia ni moja tu, ingia kwenye mbavu zake yeye mwenyewe anayevitaja viumbe vingine. Na anapoutoa sehemu ya kiungo kimojawapo katika ubavu wa huyu mwanaume, anaongezea uumbaji. Anaongezea nini? Sasa alishaumbwa, wote waliumbwa wakati mmoja. Huyu anaumbwa mara ya pili. Sasa usimame kwanza Monica na mmeo hapa. Na wageukie washarika. Hawa jamaa mume na mke katika ulimwengu wa roho wote waliumbwa siku moja. Sasa watoe huyu jamaa sasa toa majina. Kinachotokea ni ya kwamba Mungu kwa vile ameona huyu mwanaume hakuna cha kumfaa, maybe ni pesa, maybe ni umaarufu, maybe ni cheo, maybe ni kitu chochote, hakuna kingine cha kumsaidia. Anasema sasa natoa kwenye mbavu zako na alafu na kiumba mara mbili yake. Na hata katika nyie masalunisti, kama sijui upo hapa au haupo, uliye wapamba wa jamaa hivi, hata tukiangalia Rehema, usimame kwanza na wewe na huyu Mwilu. Hata nyie wenyewe mkiangalia leo hapa wote wazuri, lakini kati ya Rehema na Amani nani amepambwa zaidi hapa? Ingawa na wanaume leo wamependelewa, lakini hata Monica na huyu baba hapa, huyu mama amevalia dhahabu mpaka kwenye nguo. Kwa hiyo hawa jamaa wameumbika mara mbili. Hongereni sana. Sasa mketi.
Sasa huyu mama anapoletwa kwa mwanaume, Mungu hakusema huyu ni mwanamke. Alipomfanya tu akampeleka, haya mwite na huyu. Huyo mwanaume anasema, huyu ni mwanamke. Ni mifupa katika mifupa, nyama katika nyama. Ni jamaa anasema. Hili ni fumbo kubwa sana, kwamba ndoa imebeba siri kubwa ya kuinuliwa maisha ya mtu. Maisha ya mtu, siri kubwa ya kufanikiwa ipo kwenye ndoa. Kama wewe hutaki kufuata nidhamu ya ndoa, basi amua kuishi peke yako. Bwana asifiwe. Tupungiane mkono. Kama unaona huwezi, kataa maisha ya ndoa na alafu ishi kwa nidhamu ya maisha ya wasiooa au kuolewa. Mungu ameficha mafanikio kwenye ndoa. Kwa nini? Ni kwa sababu katika hiyo ndoa Mungu amewapa wote wawili kumiliki viumbe walivyovitaja majina. Bila shaka hata dhahabu atakuwa alihitaja Adamu. Bila shaka vitu vingi sana vilitajwa kwenye uumbaji. Sasa fumbo hili linatuonyesha ya kwamba moja, aliyeandaa mpango wa ndoa duniani sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Wazo la ndoa ni la milele kwa sababu aliyelifanya ni wa milele. Na ndiyo maana maisha ya ndoa hapa duniani, ukishafunga ndoa ukabarikiwa na Mungu, haitakii iwepo funguo ya kutenganisha inayotoka madhabahuni. Baraka za Mungu ni za milele. Na ndiyo maana imeandikwa, aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Rehema na Amani, mnaifunga ndoa yenu leo mwezi Julai tarehe 3 ya mwaka wa Bwana 2021. Mnapewa ufunguo wa baraka, ufunguo wa laana ukae mbali nanyi. Mnapewa ufunguo wa baraka za milele, baraka za msimu zinafutwa, mnapewa baraka za milele. Na hizi ni baraka za watakatifu wa Mungu. Namba 2. Mwanzo Mungu amekusudia fumbo la kuinuliwa watu liwepo kwenye ndoa. Kwa sababu hiyo, wanaofunga ndoa wanajihakikishia kwamba wameyahitimu maisha ya utoto, sasa wanaingia maisha ya serikali mpya yenye kutekeleza majukumu ya raia wa ndoa hiyo. Waajiriwa wa kwanza, ninyi mmejiajiri, kufunga ndoa mnajiajiri. Waajiriwa wa pili ni watoto wenu. Kwa ndoa huwa inaenda shule, haiishi bure. Ndoa huwa inalipiwa, na ndio maana ndoa inaenda kliniki, inalipiwa ada, inafaulu kwenda sekondari, inaenda chuo, inaajiriwa na yenyewe, inajiajiri. Sasa wazazi wa Amani na Rehema, chuo chenu kimefaulu, wamehitimu kutoka kwenu nyewe, chuo kimefaulisha na wenyewe wamefungua chuo cha kwao. Chuo chenu kiwe na CV za kufaulisha. Hao wanaopanga kuachana achana ni wale ambao vyuo vyao havitakiwi kupeleka wanafunzi. Kwa sababu hiyo, kuna siri kubwa kwenye ndoa ya kwamba mnaishi pamoja, katikati yenu muishi katika uwepo wa Mungu. Muishi katika uwepo wa Mungu. Na ndiyo maana Adamu na Eva walipoishi pamoja, waliishi eneo linaloitwa Eden. Eden sio eneo. Eden Kiebrania maana yake penye uwepo wa Mungu, penye nguvu za Mungu, mahali Mungu yuko pamoja nanyi.
Msimweke ibilisi katikati yenu, wala msiweke kimada katikati yenu. Ishini kwenye uwepo wa Mungu. Na kwenye ibada hii Mungu yuko hapa, yuko pamoja na sisi. Tumsujudie, tumche, si ndivyo? Namba 3, mme na mke, ninyi ni mfano wa Mungu. Ndoa ni mahali penye maono. Mungu akitaka kupitisha maono yote, makusudi yake yafike duniani, hutumia wanandoa wanaoishi kwenye uwepo wa Mungu. Ipo hasara ya watu kuishi kwenye ndoa nje ya makusudi ya Mungu. Utaishi kwenye mizimu, utaishi kwenye mapepo, utaishi kwenye majini. Yaani unavuliwa hali halisi ya uweza wako, unaivaa hali isiyo ya kwako. Ukiishi nje ya uwepo wa Mungu, sio kwamba utakuwa huru, utatumikia upande wa wasiojulikana. Mtume Paulo alipotembelea sehemu moja inaitwa katika Asia ndogo, aliona watu wasio upande wa Yesu wameandika madhabahu ya wasiojulikana. Kwa hiyo wasiojulikana sio hao wanaotajwa wanasiasa, walikuwepo siku nyingi, na hiyo ndiyo miungu inayotumikisha. Ninyi mnafunga ndoa kwa Mungu anayejulikana na msalaba wake upo katika mahali pa madhabahu yenu. Kwa hiyo maono matakatifu ya Mungu yamefichwa kwenye ndoa, na maono hayo Mungu anataka kuyaachilia yafunuliwe. Kuna mtu mmoja ndoa yake haikuwa upande wa Mungu wa Israeli, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu alikuwa ni baba na mama wa mtoto anayeitwa Gideoni. Gideoni alitumwa azaliwe kwenye hii familia ili awe afisa usalama wa taifa la Israeli. Lakini kwa sababu baba yake alikuwa anaabudu miungu, mtoto huyu alizaliwa akarithi tabia za umasikini kama wa baba yake na mama yake, tabia za kutojiamini, tabia ya uzembe, tabia ya kutokuwa shujaa. Ashukuriwe Mungu wa Israeli. Siku moja wakati anapepeta ngano huyu Gideoni, malaika alishuka. Nasema kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 10. Alishuka akamwambia Gideoni, taifa hili lote watu wanapigwa na kuuawa. Wewe ulizaliwa kuwa mkombozi wa hili taifa. Kwa nini wewe unajificha kwenye mahandaki badala ya kuwaokoa watu wangu? Gideoni anasema, hatujawahi kuwa shujaa hata siku moja. Tangu ninapata habari za babu na babu na mama na baba na mjomba, sisi ndio tunayeongoza umasikini kwenye familia yetu. Iweje mimi ni shujaa? Malaika anamwambia, achana na huu woga, beba ushujaa huu huu, nenda kamtumikie Bwana. Baada ya kubeba utume wa Mungu, Gideoni aliweza kupigana na kuliokoa taifa la Israeli. Amani na Rehema, msiishi kwenye miungu ya ukabila, miungu ya ukoo, wala taratibu za kidunia. Ishini kwa taratibu za msalaba ulioinuliwa wa wokovu juu ya maisha yenu. Ukiishi nje ya Yesu huwezi kufanikiwa, utarithi yaliyoshindikana. Mnaifunga ndoa mbele ya msalaba wa Yesu, na Yesu afanyike ukombozi na hierarchy ya kupandishwa kwenye maisha yenu. Mungu awawekee wazi kila siku itwapo leo. Jambo la mwisho, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, mjizoeshe kuandika maono mnayoyabeba kwenye ndoa yenu. Msisubiri litokee lolote litakalokuwa ndio hilo hilo. Yaandike maono yako ulionayo. Tena mahali pengine imeandikwa, iandike njozi isomeke vizuri. Andaa notebook, andaa maono. Maono ya ndoa hii ni nini? Na yaombee, yatolee sadaka. Ukiingia kuabudu, yataje maono yako mbele za Bwana.
Usimwangalie shangazi yako au rafiki yako, yeye anayabeba maono ya kwako. Biblia inasema Ayubu 22:28, nawe utakusudia neno na mwanga wa Bwana utaziangazia njia zako. Ibada ni kumkabidhi Bwana maono yako ili Bwana yathibitishe. Bebeni maono. Wako watu wana maono ya kifamilia, wako watu ambao wameshakuwa machuadi wa maono, wana maono ya wilaya, kimikoa, wengine wana maono kitaifa, wengine wana maono kimataifa. Inategemea una upeo kiasi gani katika ulimwengu wa maroho. Yaombeeni maono mbele za Bwana. Maono ni kama chombo ulichokibeba kukinga maji ya mvua yanayotiririka. Ikiwa maono uliyoyabeba ni lita moja, hata kama mvua ingenyesha masaa 200, baraka utakazorudi nazo nyumbani ni lita hii. Mimi sijui Rehema na Amani mna maono kiasi gani. Ikiwa maono uliyoyabeba ni ya kitaifa, Mungu anaachilia baraka katika maono ulionayo. Hata benki zinazokopesha huwa hawakopeshi mtu ambaye hana maono. Wanaposema leta dhamana na nini, sio maana yake uporwe, maana yake wanataka kuona una upeo kiasi gani wa maono ulionayo. Kama una upeo wa milioni 500, hata tukimkopesha milioni 200 huyu anaweza. Lakini wanaona hata kuku huna, hata 10,000 hujaimiliki, ni marufuku kumkopesha, hana maono huyu, ataua benki. Tupungiane mkono watumishi wa Mungu, tuko pamoja. Hata mtoto anayesoma ni vile vile, mwalimu anayefundisha lazima apandikize maono ili awe na mtazamo mkubwa. Matokeo ya elimu ulio nayo ni mtazamo wa maono ulioyabebeshwa wakati ulipokuwa unasoma. Hata wanaotaka kuvunja ndoa wasifike mbali, huwa ni matokeo ya mtazamo waliokuwa nao. Amani, una maono gani juu ya ndoa yako kuishi na Rehema? How long?
Mimi maono yangu ni kwa maisha yote.
Rehema,
Na mimi pia ni kwa maisha yote.
una maono gani juu ya mkeo, the way utaishi naye?
Taishi naye kwa upendo na amani.
Una maono gani utakavyoishi na mmeo? Lazima mwanandoa awe na maono chanya dhidi ya mwenzi wake.
Asante. Na maono ya kuishi naye kwa upendo, kwa amani na furaha zote.
As the name Amani. Barikiwe na Bwana. Silaha za kulinda maono yako, namba 1 ni msamaha. Sema msamaha. Msamaha ni dekio linayosafisha ndoa izidi kuwa takatifu na izalishe maono mapya. Namba 2, unyenyekevu ni silaha moja inayolinda ndoa. Unyenyekevu. Ukiona roho ya kiburi inainuka, piga vita roho kama hizo zisiinuke. Kiburi huwa kinavunja maono. Kila mtu akisema mimi ni bora kuliko huyu, hiyo ni tabia inayovunja ndoa. Muone mwenzi wako ni bora kuliko wewe, tupungiane mkono. Eti Amani, unavyomwona huyu mama si bora kuliko wewe? Ndio maana ulienda kumbembeleza, halo, naomba tuoane, si ndivyo? Na sijui kati yenu ni nani ameshatoa hata sadaka kusema na kushukuru Mungu kunipa huyu mwenzi. Mbarikiwe na Bwana, mpigie Bwana makofi. Namba 3, hofu ya uchawi na ushirikina huwa inavunja ndoa. Ninyi hakuna mtu wa kumhofu hapa, ni Mungu mnaye ambaye anawaunganisha ndoa. Aliyowaunganisha Mungu hakuna la kuwavuruga. Jingine, kutowajibika majukumu ya upande wako kunavunja ndoa. Chukua majukumu kama mama, chukua majukumu kama mme. Ingawa Tobias Wewe ni mrefu kuliko Monica, lakini kuna vitu huwezi kuvipata mpaka Monica awepo. Ingawa Monica unaweza kujipamba vizuri na kuweka vizuri nywele zikakaa vizuri, kuna vitu huwezi kuvipata mpaka sauti ya baba iwepo. Akina mama mliolewa, unaweza kuwa na watoto ndani ya nyumba, labda mwenzi wako hana hela, sivyo? Watoto wanaenda shule, jizoeshe kumpa mwenzi wako fedha, na yeye siku nyingine akakabidhi watoto wanapoenda shule. Waseme hata kwa mkono wa baba au mama, asante mama, asante baba. Jambo la mwisho, jifunze kufahamu ufa alionao mwenzi wako. Na alafu ukiufahamu usiutikise tikise, jifunze kuuziba. Bwana asifiwe. Wangapi hapa wameoa na kuolewa? Wangapi wameshazifahamu nyufa za wenzi wao? Lazima ujue weakness ipo upande gani. Nyie mliyecheza mpira mnajuaga, sivyo? Mnapocheza uwanjani lazima mjue ni mchezaji gani dhaifu kwenye timu yetu, ili hata mpira ukienda kule tuwe tayari kukabili hilo eneo, wasije wakatumia adui kutufunga, si ndio? Na leo ni Simba na Yanga. Bwana asifiwe. Usipojua udhaifu wa mwenzi wako, adui atatumia kwenye udhaifu kuiharibu ndoa. Jua udhaifu, na hapo penye udhaifu usipende kupatikisa, jifunze kuziba udhaifu wa mwenzi wako. Tupo pamoja wapendwa? Wewe unajua kabisa huyu mtu, huyu mwenzi wangu maybe hawezi kufanya mambo haraka. Basi jifunze kujua kwamba hatafanya haraka, kwa hiyo nifanyeje? Si ndivyo eh? Mwilu unajua Rehema hawezi kukimbia mbio kama wewe. Kwa hiyo jifunze kujua kama mtatembea safari ya mguu, muondoke saa ngapi ili uchukuliane na Rehema. Lakini Rehema unajua ya kwamba Amani yeye ni mtu ambaye ana uwezo kupanga hoja chap chap, ninavyomwona Amani. Yaani yeye anaweza kusoma na kaongea. Jifunze kujua kama ninaye lecture hapa. Nina vijana wangu nimekaa siku chache, kwa hiyo niko nao hapa kwa namna fulani. Fahamu pia karama alizonazo mwenzako na ziombee kwa Mungu. Mchungaji kwenye hii nyumba ni wewe Rehema. Askofu wa hii nyumba ni Mwilu Amani. Msichanganye kofia. Mchungaji ni mchungaji na wala sio askofu. Na askofu ni askofu, anaweza kushauriana na mchungaji wake. Bwana asifiwe. Msichanganye mambo. Mimi hapa nipo najua kuna baba askofu, kuna msaidizi wa askofu, mimi ni mchungaji. Kaa kwenye saiti yako. Mwisho, msipende kuieleza jamii kila kitu cha nyumba yenu. Kila nyumba ina siri yake. Kila biashara ina siri yake ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Hata aliyetengeneza simu, iwe ni Huawei, iwe ni Tecno, ana password ya kufanikiwa hiyo teknolojia yake, si ndivyo? Ukishauza siri ya nyumba yako kwa maadui, halafu jiandae wewe kuwa mateka wa uliowauzia. Kuna nyumba moja iliingiliwa na adui asiyefaa. Mnamfahamu mtu aliitwa Delila, sio? Huyu jamaa alikuwa na password ya kuilinda taifa lake, Samson. Huyu mtu alikaa, inaonekana alikaa miaka akiulizia tu siri yako wewe ya kufanikiwa ni nini? Siri ya kutokushindwa na adui ni nini? Siku alipouza siri kwa asiyetakiwa, halafu yeye macho alihitaji kutobolewa. Ninyi mmepewa nuru na Bwana. Mnapoombea maono mlio nayo na kuyapeleka madhabahuni, mkumbuke kujihadhari, msimpe mbwa lulu zenu, sio? Bwana Yesu alisema kila ndoa hapa unavyowaona hawa, kila mtu ana siri yake, au sivyo?
Wenye siri tupungiane mikono. Mbarikiwe na Bwana. Angalia jirani yako, hata mkono kunyosha anapata tabu kidogo. Yawezekana ameshawauzia marafiki zake kwenye saluni. Wewe namwambia Bwana, mme wangu, mme wangu, mke wangu, mke wangu kila mahali. No, ujue ni nani unaongea naye na kwa kusudi gani. Bwana asifiwe. Ni nani unayeongea naye na kwa kusudi gani? Hata Rais Samia ana mmewe, pamoja na kwamba ni rais, lakini ni mke wa mtu. Ana siri ya nchi yenye mipaka na ana siri ya ndoa yenye mipaka. Sijui kama mnanielewa. Ana siri ya nchi ambayo mume wake haimuhusu, lakini pia ana siri ya ndoa ya kwake ambayo taifa. Mjifunze kuweka mipaka. Here I stand, my defense mechanism is here. Anayetaka kuingilia mpaka uwe tayari kujihami naye. Mungu awabariki na Bwana waunganishe. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni damu, damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini kisha Mwokozi atanitosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ukurasa 420 katika vitabu vya Tumwabudu Mungu, 420 vitabu vya zamani. Angalia ibada ya ndoa. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke, akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi wake, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na kufunua upendo wake Mungu mwenyewe alipojitoa msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu linaloambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani. Katika ibada hii, ahadi za Mungu zinazungukwa na mashahidi maalumu. Yupo Monica, yupo Tobias, lakini pia na watu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala na baraka kwa wahusika. Mpendwa Mwilu Mwilu Amani na Bibi Rehema Mpagama, mmesimama mbele ya Mungu Mtakatifu na mbele ya usharika huu wa Njombe kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu muunganishwe ili muishi pamoja na kusaidiana siku zote mkisikilizana. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, tunakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Rehema na Amani, wajalie kuanza unyumba wao kwa jina lako, wasaidie siku zote kuishi mbele yako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen.
Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mme na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu, na mbele ya Mungu mtakatifu, na mbele ya mashahidi wenu Tobias na Monica, wewe Mwilu Mwilu Amani, unakubali na kutaka kuoana na huyu Rehema Emilson Mpagama awe mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda Rehema, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia Rehema, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu Rehema Emilson Mpagama peke yake mpaka kufa?
Ndiyo, Mungu nisaidie.
Wewe Rehema Emilson Mpagama, unakubali na kutaka kuoana na huyu Mwilu Mwilu Amani kuwa mme wako, mkae pamoja katika kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda Amani, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia Amani, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu Mwilu Mwilu Amani peke yake mpaka kufa?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana Yesu, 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 nisikie unapozuru, napozuru wengine, usinipite. Sisi sote kwenye ibada hii tumesikia majibu ya Bwana Mwilu Mwilu Amani na Bibi Rehema Emilson Mpagama. Hawa wote wawili wamekubaliana kwamba wataishi pamoja na wataungana kwa ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sote wa usharika wa Njombe tusimame na kuwaombea mbele ya Mungu katika hii madhabahu. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunaleta mbele zako watumishi wako hawa Mwilu Mwilu Amani Na Bibi Rehema Emilson Mpagama. Uwasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa ya Kikristo, wawe na ahadi ya kweli mbele yako Mungu na mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Ninaweka wakfu pete hizi zitumike kuwa alama ya uaminifu kati yako Mungu na maisha yao kwenye ndoa yawe na upendo, yajaye kuaminiana na Roho wa kweli na neema awe mbele yako siku zote za maisha yao. Naziweka wakfu pete hizi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika tuketi. Mpendwa Mwilu Mwilu Amani, Mpendwa Mwilu Mwilu Amani, pete hii iwe alama ya kwako kuwa mwaminifu kwa ndoa hii, na pete hii iwe ahadi ya kwako kwamba wewe unaweka agano la uaminifu na Rehema Emilson Mpagama. Naomba mvike mkeo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sogeza. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pendwa Rehema Emilson Mpagama, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama ya kwako kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Na kusihi sasa mvike mmeo mtarajiwa Mwilu Mwilu Amani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Kwa jina la Baba, amen.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Mnasimama mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Karibu Bwana Mwilu Mwilu Amani.
Mimi Mwilu Mwilu Amani nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Rehema Emilson Mpagama kuwa mke wangu kwa maisha yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Kaolewa alisema aoe, mbona ameoa?
Karibu Bibi Rehema Emilson Mpagama.
Mimi Rehema Emilson Mpagama nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Mwilu Mwilu Amani kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mbona kaolewa? Alisema olewi. Mbona kaolewa? Walisema olewi. Mbona kaolewa? Walisema olewi. Mbona kaolewa? Walisema olewi.
Mashahidi mnawakilisha uwepo wa Mungu kushuhudia agano lilikifanywa, na wapenda kuwauliza, je, ninyi wadhamini Mr. and Mrs. Tobias Mwandikile mnakubali kuwasaidia hawa wawili kuishi katika ndoa ya Kikristo?
Ndivyo Mungu atusaidie.
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndivyo Mungu atusaidie.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
Katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe,
pamoja.
na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa Mr. and Mrs. Tobias Mwandikile kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya madhabahu ya Mungu na usharika huu wa Njombe na Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa leo tarehe 3 Julai ya mwaka wa Bwana 2021 na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu Baba yetu uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Mwilu Mwilu Amani na Bibi Rehema Emilson Mpagama katika ndoa takatifu. Tunakushukuru kwa neema hii Mungu, tunakusihi wafahamishe huruma zako watoto wako hawa ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, tunakuomba ukae na watoto wako hawa, waepushie magomvi yote, uwabariki, wape uwezo kutunza agano la ndoa waliolifanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Tuombe sala inayofuata tukisema: Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Niombe walezi au wazazi wa Rehema na pia Mwilu Mwilu Amani waje hapa. Damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wazazi, mmepewa na Mungu kazi ya kubariki siku za baraka kwa maisha ya watoto wenu. Naomba tuinue mikono kwa watoto hawa, na nyie kanisa mnyoshe mikono kwenye hii madhabahu tukiomba sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yakatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama na sisi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwilu Mwilu Amani, Rehema Emilson Mpagama, kwa kuwa ameweka agano la ndoa takatifu mbele ya madhabahu ya Mungu, Bwana awajalie baraka nyingi, awajalie kufanikiwa, awajalie kuinuliwa, awajalie uhodari na ushujaa, awajalie maono yanayochipuka kitwapo leo, katika jina la Yesu kikatokee kizazi cha utukufu. Pokeeni baraka zake Mungu. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso akawafadhili, na Bwana wainulie uso akawape amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndoa yenu imefungwa. Wapeni hongera wazazi, wamewakabidhi kwa baraka mikononi mwa Mungu. Mnaweza kuimba wimbo mkafurahi hapa, sivyo?
Ni leo na wakati wa furaha ni sasa. Oh, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, na wakati wa furaha ni sasa. Oh, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Oh, utukufu wa Bwana unashuka. Imba utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele milele. Imba utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele milele.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana. Sasa jamani, wapeni mazito matatu. Haya, tukaketi, tukaketi. Karibu tukaketi. Kwa ya vijana wenzangu, simpo jamani?
Amen.
Sasa jamani, tumshukuru Mungu. Tutoe sadaka ya kwanza kwa ajili ya shukrani kwa ajili ya ndoa hii, lakini sadaka ya pili tunatolea kwa ajili ya kuweka alama ya kwamba kuna watu wamefunga ndoa leo miongoni mwa ghorofa litakalokuwepo. Ulichojaliwa ndio hicho hicho. Asante sana. Karibu vijana wenzangu, wazee muwaelekeze namna ya kupita. Mzee wa kanisa wasaidie watolee hapa wakiwa wamesimama.
Funga harusi mbele ya Mungu Baba. Mungu Baba yeye kapendezwa harusi ya leo kufungwa. Leo mmeifunga harusi mbele ya Mungu Baba. Mungu Baba yeye kapendezwa harusi ya leo kufungwa. Mungu twakuomba
Uibariki harusi ya leo
ili iwe muishi kwa amani, tena msigombane.
kwa mfano katika maisha yote, kama Mungu unavyotaka wewe, bali amani na itawale.
Mungu twakuomba
Uibariki harusi ya leo
ili iwe muishi kwa amani, tena msigombane.
kwa mfano katika maisha yote, kama Mungu unavyotaka wewe, bali amani na itawale.
Naomba mjue jambo moja, alicho kifunga Mungu hakuna kamwe wa kutenganisha, bali kitatenganisha kifo. Naomba mjue jambo moja, alicho kifunga Mungu hakuna kamwe wa kutenganisha, bali kitatenganisha kifo. Mungu twakuomba
Uibariki harusi ya leo
ili
kwa mfano katika maisha yote,
muishi kwa amani,
kama Mungu unavyotaka wewe,
tena msigombane.
bali amani na itawale.
Mungu twakuomba
Uibariki harusi ya leo
Sadaka ya ujenzi. Karibu kwa sadaka ya ujenzi.
ili iwe
kwa mfano katika maisha yote,
muishi kwa amani,
kama Mungu unavyotaka wewe,
tena msigombane.
bali amani na itawale.
Kamati, kamati, kamati. Kamati naikaribisha hapa mbele. Kama wapo na kamati na wakaribisha hapa mbele.
Mshauri wenu awe ni Bwana Mungu, pale mpatapo matatizo, msimwage mambo yenu hadharani, msije mkaumbuka. Mshauri wenu awe ni Bwana Mungu, pale mpatapo matatizo, msimwage mambo yenu hadharani, msije mkaumbuka. Mungu twakuomba ili iwe muishi kwa amani, na tena msigombane.
Uibariki harusi ya leo kwa mfano katika maisha yote, kama Mungu unavyotaka wewe, bali amani na itawale.
Mungu twakuomba
Uibariki harusi ya leo
ili iwe
kwa mfano katika
Asante sana, nashukuru sana. Napenda tuombee tukio hili mbele za Bwana. Unavyoona wanasimama kwenye madhabahu kumshukuru Mungu, sifikiri ni kwa kitu rahisi. Kuna mahali waliibuka kuwa washindi na wanaudhihirisha huo ushindi mbele za Bwana. Sio ni rahisi kuomba ukiwa mgonjwa, lakini ukiwa kwenye raha ukaona umepata nafasi ya kumshukuru Mungu ni muujiza. Sijui Iringa, lakini mimi ninachojua mtu utafuta connection wakati wa matatizo, wanaotafuta connection wakati wa furaha ni wachache sana. Kwa hiyo ninyi mko wengi, lakini ninyi ni wawakilishi, ni miongoni mwa washindi. Wapigie Bwana makofi. Tusimame tuwaombee kwa Bwana. Ombea tukio hili, naombea sherehe hizo, ombea utukufu wa Mungu, toka utukufu hadi utukufu. Baba, katika jina la Yesu, tunapokea kwa unyenyekevu shukrani ambayo kamati hii inaleta mbele zako. Mungu umeinuliwa, Mungu umetukuzwa, Mungu umepewa nafasi katikati ya hafla hii, umepewa nafasi katikati ya watukufu ambao Mungu wetu umewatakasa mwenyewe, umewaandaa mwenyewe, umewapa nafasi hiyo mwenyewe, umewaokoa mwenyewe. Heshima ni ya kwako, utukufu ni wako. Baba, bariki kila aliyetoa sadaka hii kuileta madhabahuni iliyosapoti hii sherehe. Ubarikiwe Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Bariki sherehe hii, bariki safari ya maisha ya watumishi wako hawa na hao wanaotegemeza wasio na uweza, waliosimama kwa niaba ya wengi, waliounga mkono jambo hili, wakatoa sadaka ya wakati, sadaka ya muda, sadaka ya majira, sadaka ya vitu, sadaka ya maarifa, ili kuwaandalia heshima watumishi wako hawa, rehema na amani. Uwainue katika kuwainua, katika kuwatukuza kawatukuze, katika kuwabariki kawabariki, katika kuwazidisha kawazidishe, katika kuwaongezea maono kawaongezee, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka zake Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso akakufadhili. Bwana akuinulie uso akakupe amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mzee wangu wa kanisa atakuwa amekumbuka kuwapa chombo cha sadaka. Kiko wapi? Akipo. Asante sana. Sasa kwa sababu sadaka iko kwenye bahasha, si ndivyo? Yule aliyebeba ipeleke madhabahuni. Enendeni na amani ya Bwana. Mketi watumishi wa Mungu. Mketi. Aha, sawa. Ndio. Nashukuru. Na Mungu akubariki. Mungu akubariki na awaheshimishe kwa kila mlitendalo, na wape baraka ardhi ya mkoa wa Njombe ipate utakaso wa damu ya Yesu. Akiuangalia umuji aitazame sadaka ya Yesu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni watumishi wa Mungu. Mungu alimpigia Bwana makofi. Asante sana. Huyu mzee wa kanisa aliyeko zamu leo ni Waigeleke huyu. Wa Njombe yuko wapi? Yuko wapi?